Asante sana Mheshimiwa Fred, Speaker of the National Assembly, gavana wetu na viongozi wote pamoja na Deputy Governor yetu na wananchi wa sehemu hii. Yemune kekasta yeso pikapka, mimi nimefurahi sana kufika hapa na nichukue nafasi hii kuomba na kuwashukuru watu ya Bungoma. Yale maombi yenu ambayo mnaomba kwa viongozi ndiye imefanya Speaker Moses Wetangula amekuwa na roho ya ubinadamu. Huyo Wetangula kama sio maombi yenu na akosa kuwa na roho ya ubinadamu, hii pesa shilingi milioni 1 akaambia Safaricom waende wajenge shule huko Mkhwea mahali yeye amezaliwa. So tunataka muendelee kuomba namna hiyo. Hii si mara ya kwanza Safaricom kufanya kazi hapa Bungoma. Tulijenga shule huko Naitiri. Tayari leo asubuhi wametoka kule Cardinal Otunga Girls. Leo wako hapa Busia, everywhere. Tunataka viongozi ambao wako na roho kama ya Wetangula, that when you have an opportunity to decide where development should go, you should go beyond where you were born, because all this county belongs to all of us. Mheshimiwa Spika, nikikuwa hapa, sababu ya furaha ambayo niko nayo kwa sababu ya hii Safaricom kwa kuleta pesa zaidi ya shilingi milioni 60, mimi ningeambia watu hapa Bungoma, kama uko hapa Bungoma na uko na simu na uko na Airtel, toa kwa laini, tupa, weka Safaricom, wao ndio wanarudi kujali na kusimama na sisi. Mheshimiwa Spika, sio tu shirika hii ya Safaricom peke yake ambayo iko hapa Bungoma. Tuko na mashirika mengi ambayo iko hapa Bungoma. Tuko na factories nyingi za miwa ambazo ziko hapa Bungoma. Tuko na Kenya Forest Service ambao wako hapa Mount Elgon hapa. Tungeomba hao wote waige mfano hii ya Safaricom, kwamba kama watu ni wateja yako, ukipata pesa nyingi pia ingine uchukue uwarudishie, so that you can develop the community from where your support base is coming from. Mheshimiwa Spika, hii Kenya Forest Service na Bwana Deputy County Commissioner, mimi nakuomba wamama hawa, unajua hii forest msitu ya hapa Mount Elgon imechungwa na hawa watu ya Mount Elgon. Hawa watu wa Mount Elgon ndio wanachunga hii catchment area. Mimi ningependa Kenya Forest Service mubadilishe akili yenu ikuwe kama ya Safaricom. Maneno ya kupiga wamama wakitafuta kuni muachane nayo kabisa, na hiyo ni ukumbavu, lazima ikome. Ukiwa na wafanyikazi yako, Mheshimiwa Spika, mimi ni kijana, hawa mama wameamua kunifunga kwa mgongo yao na leso na wabebe mimi. Ukiwaangalia kwa migongo iko alama ambayo askari ya misitu wanapiga mama ya kutafuta kuni. Mheshimiwa Spika na Bwana Deputy County Commissioner, mimi ningeomba hivi, lazima tubadilishe, si lazima tubadilishe sheria. Mama ambaye hana panga kwa mkono, mama ambaye hana nguvu ya kukata miti, anatafuta ile imekauka imeanguka, anachukua kukuja kufanya mapishi nyumbani, alafu askari ya kufanya biashara wanawapiga wamama na kuwapitisha kwa maovu mengine ambayo huwezi sema mbele ya watu. That thing must stop, na hiyo lazima isimame irudi kule kwa kule kabisa. Mimi nikimalizia yangu ya mwisho, nyinyi mnajua watu ya kutoka sehemu hii, nyinyi mnajua mimi ni kijana yenu, si mimi ni kijana yenu? Nikiwa huko juu naitwa Arap Muyei, lakini kama niko hapa naitwa Arap Chesebe. Nyinyi mkiangalia hii mwili yangu na hii size yangu ya mguu, mimi niko na mguu size 7. Mimi ni Msabaot original, mkimbiaji. Ukitaka kujua Mbukusu, angalia Ken Lusaka, mguu yake ni size 15.
So nyinyi kule mbele msimame na mimi. Hiyo kiti ya gavana mimi natosha ama sitoshi? Naweza ama siwezi? Niendelee mbele ama nikwame? Nisonge mbele? Kwa sababu nimeona mmefika hapa, nimepatia Fred shilingi 100,000 aongeze ingine ya kuwasalimia, ndio msiende nyumbani wa kusumbukana.
Haya, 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 haya. Wamama hoye! Wamama hoye! Wazee hoye! Mambo bado.